Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pius Msekwa ni spika mstaafu, lakini pia Pius Msekwa aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Hatua hii ya Chama cha Mapinduzi ina tafsiri gani? Mwenzetu Mbozi Katala muda mfupi uliopita alizungumza naye kwa njia ya simu akiwa Ukerewe, na hii ni sehemu ya mazungumzo nao.
Maamuzi yaliyofikiwa leo na kamati kuu nimeyasikia kwa uzoefu wangu mimi, wewe unatafuta uzoefu wangu. Kwa uzoefu wangu mimi, maamuzi ya Chama cha Mapinduzi hufanywa kwa mujibu wa kanuni zake. Kuna kanuni za chama zilipitishwa rasmi, si jana wala juzi, muda mrefu uliopita tangu mimi nikiwa katika vikao vya chama kabla sijastaafu. Ni kanuni ambazo zimetumika kwa muda mrefu, na hii si mara ya kwanza kwamba wanachama wamedhibitiwa na chama au wameadhibiwa na kamati kuu ya chama. Si mara ya kwanza, kwa sababu yote yameelezwa, taratibu zote zimeelezwa ndani ya kanuni hizo.
Na pengine tungependa kujua, je, hii ni mara ya kwanza kumvua wanachama mtu mwenye sifa zinazoshabihiana na Bernard Membe?
Si mara ya kwanza tangu wala si mara ya kwanza kwa CCM, wala si mara, kwa sababu mambo haya yalikuwa yanafanyika tangu wakati wa TANU. Tangu wakati wa TANU chama ni kile kile na taratibu zake ni zile zile. Mambo ya ni mwanachama mwanachama ni mwanachama mbele ya macho ya kanuni. Mwanachama ni mwanachama, anaweza akawa kiongozi, anaweza siwe kiongozi, lakini akisha kutuhumiwa, utaratibu ni ule ule.
Na pengine kwa uzoefu wako, ningependa kujua maamuzi kama haya yanapofikiwa kwa kiasi gani yanaleta kuongeza uadilifu ndani ya wanachama na pengine wengine kuleta hofu pengine.
Ni maamuzi yanatolewa kwa mtuhumiwa, sio kwa jamii nzima. Na jamii lazima iyapokee kama yalivyotolewa, hasa kama ametolewa kwa haki ya kwa kufuata kanuni au kwa kufuata taratibu. Narudia kusema ni maamuzi sawa sawa na yanayofanyika na mahakama, yanafuata taratibu, yakishatolewa hayaleti hofu yoyote katika jamii. Hata kama ni maamuzi ya kunyonga mtu hayaleti hofu yoyote.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM leo imemfukuza wanachama Bernard Membe kutokana na makosa ya kimaadili.
Mbali ya Bernard Membe kufukuzwa wanachama, makatibu wakuu wastaafu Yusuf Makamba amesamehewa makosa yake, huku Abdulrahman Kinana akipewa karipio. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Halid Gangana.
Mapema hii leo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Dr. John Magufuli akiwasili ofisi ndogo za chama hicho Lumumba jijini Dar es Salaam. Kisha katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole akatangaza maamuzi ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Mzee Yusuf Makamba, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, asamehewe makosa yake aliyotenda. Kamati Kuu imepokea maelezo ya Abdurrahman Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, na imeazimia ndugu Kinana apewe adhabu ya karipio kwa mujibu wa kanuni za uongozi na maadili Toleo la 2017. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwamba Bernard Camillus Membe afukuzwe wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Nao baadhi ya wanachama wapya waliojiunga na CCM wakatoa neno.
Niombe kamati kuu hii ikumbuke maneno ya kiongozi mahiri wa Marekani ambaye alikuwa anaitwa Kennedy miaka ya 60. Alisema 25% ya watu wanapinga kila jambo kila wakati. Nashukuru kwamba nimetoka kwenye kundi la kupinga kila jambo kila wakati.
Nimeguswa na shughuli ambazo unazisimamia, maendeleo makubwa ambayo umeyaleta katika nchi hii.
Newala haina lami. Miaka 5 ya kwako mzee, tumeanza na 50, umekuja juzi unamaliza kabisa. Unapinga kitu gani?
Khalid Gangana, TBC.
Na sasa tukupitishe kwa muhtasari hatua zilizopitiwa na viongozi hao kabla ya kufikiwa kwa maamuzi ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM kama ikisimuliwa na mwandishi wetu Florence Mavindi.
Mzee Yusufu Makamba mwaka 2007 hadi 2011 katibu mkuu CCM. Tuhuma: Julai 2018 kuvuja sauti yake katika mitandao ya kijamii akizungumzia mpasuko ndani ya CCM. Julai 14 kuandika barua ya malalamiko ya kudhalilishwa na aliyejitambulisha mwanaharakati na mtetezi wa serikali. Disemba 13, 2019 Halmashauri Kuu ya CCM iliyoketi jijini Mwanza kutoa maagizo ya kumuita ili haojiwe. Januari 10 aliitikia wito wa kufika ofisi ndogo ya CCM Lumumba mbele ya kamati ndogo ya usalama na maadili. Februari 28 maamuzi ya kamati kuu ya CCM kumsamehe. Abdurrahman Kinana mwaka 2012 hadi 2018 alikuwa katibu mkuu wa CCM. Tuhuma: Julai 2018 kuvuja sauti yake katika mitandao ya kijamii akizungumzia mpasuko ndani ya CCM. Julai 14 kuandika barua ya malalamiko ya kudhalilishwa na aliyejitambulisha mwanaharakati na mtetezi wa serikali. Disemba 13, 2019 Halmashauri Kuu ya CCM iliyoketi jijini Mwanza ilitoa maagizo ya kumuita ili ahojiwe. Februari 10 aliitikia wito wa kufika ofisi ndogo ya CCM Lumumba mbele ya kamati ndogo ya usalama na maadili. Februari 28 maamuzi ya kamati kuu ya CCM kupewa karipio na kutogombea nafasi yoyote ndani ya chama kwa miezi 18. Bernard Membe mwaka 2007 hadi 2015 alikuwa waziri wa mambo ya nje. Tuhuma: kuandika mpango wa kukikwamisha chama uchaguzi mkuu 2020. Disemba 13, 2019 Halmashauri Kuu ya CCM iliyoketi jijini Mwanza ilitoa maagizo ya kumuita ili ahojiwe. Februari 6 aliitikia wito wa kufika ofisi ya CCM makao makuu Dodoma. Februari 28 maamuzi ya kamati kuu ya CCM kuvuliwa wanachama wa CCM.
Naam, ni katika kukupitisha juu ya tuhuma mbalimbali ambazo zilikuwa zimeelekezwa kwa viongozi wao katika tarehe mbalimbali kama ilivyosimuliwa na mwandishi wetu Florence Mavindi. Na mtuangalie katika upande wa bado tungali katika taarifa hiyo, lakini hii ina tafsiri kitu gani hasa ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Naam, Rais Dr. John Magufuli amesema ameridhishwa na ujenzi wa msikiti mkubwa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA unaojengwa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Akiongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, Rais Magufuli amejionea kazi za ukamilishaji wa jengo jipya la msikiti na jengo la ofisi ya taasisi ya Mfalme Mohammed wa Sita wa Morocco zikiendelea kukamilishwa, na ameelezea kufurahishwa kwake na ubora na uzuri wa msikiti huo.
Wa Morocco kwamba amefanya kitu kikubwa sana kwa nchi yetu. Mtu anayeweza kupatengeneza mahali pa kuabudia ni mtu wa kumheshimu sana, kwa sababu sisi maisha yetu ni ya kupita lakini msikiti huu hautapita, utaokoa watu wengi
Sana sana, sana.
Watu wengi watahubiriwa humu sana, watafata maandiko matukufu ya Qur'an. Mimi hilo kwangu naona ni faraja kubwa.
Aidha, Rais Magufuli amemshukuru Mfalme Mohammed wa Sita wa Morocco kwa kutekeleza ombi lililomwomba la kuwajengea Waislamu msikiti mkubwa kuliko yote hapa nchini. Kwa upande wake, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amemshukuru Rais Magufuli kwa kuwajali Waislamu na kuwaombea msaada wa kujengewa msikiti huo.
Unalifanya liwe na ile dira ambayo unaikusudia, ulioipanga mwenyewe, basi watu waielewe na ainyoshe, Mwenyezi Mungu aisimamie iweze kufika mahala ambapo ndio makusudio yako.
Akiwa na viongozi wenzake wa BAKWATA, Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir ameongoza dua ya kumwombea Rais Magufuli na kuliombea taifa ili Mwenyezi Mungu aliepushe dhidi ya maradhi ya homa ya virusi vya korona.
Naam, shughuli za kibinadamu zinazofanywa katika eneo la Mto wa Mbu hususan kilimo kinatajwa kuhatarisha uwepo wa mto huo ambao umekuwa kichocheo cha shughuli za kiuchumi za wakazi wa eneo hilo. Anuari Mkama anasimulia zaidi.
Mto wa Mbu haujasababisha kuwepo kwa mji wa Mto wa Mbu, bali pia kuupa haiba ya kitalii na kusababisha wakazi wa mji huu kutegemea shughuli hizo kujiingizia kipato. Lakini kwa sasa shaka imetanda juu ya kuendelea kuwepo kwa Mto wa Mbu.
Baadhi ya mashamba yako karibu sana na mito hii, na baadhi ya wakulima wanadhani kwamba wao kusogea karibu ya mito ni rahisi kwao kupata maji, pasipo kujua kwamba wao kusogea karibu ya mito ni rahisi wao kupoteza yale maji.
Mto kwa kawaida sisi huwa tuna mita 4 kutoka kingo na mita 7 kutoka mto, na kule mbele kuna kweli watu wamesogea sana, hata wengine wamejaribu kulima mpaka. Hata hivyo tunawashughulikia, tuna kamati ambazo zinatembea mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kulinda vyanzo.
Uharibifu huu wa mazingira unaotokana na shughuli za binadamu unawaibua wenye mamlaka katika eneo hili.
Kwa sababu mto endapo utapotea, ina maana tayari hata haya mashamba tunayoyaona ambao wakulima maana wamevuna juzi, lakini leo umekuta wanapanda. Kwa hiyo ina maana hayatakuwepo. Kwa hiyo ni hatuna budi kwa kweli kupambana na hili janga ili huu mto uendelee kuwepo.
Wenyeji wa mji wa Mto wa Mbu uliopo Monduli mkoani Arusha wanakiri kuwa mto huu unachangia zaidi ya 70% ya shughuli zao za kiuchumi, ambapo pia umaarufu wake huwavutia watalii wanaofika hapa wakati wakielekea katika hifadhi za Manyara na Ngorongoro.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.